Karibu kwenye exclusive bana, siku ya leo tuko hapa makao makuu ya Young Africa kwenye mkutano ambao ulifanyika hapa waandishi wa habari, lakini pia kulikuwa na misemo mingi ya watu kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na vile ambavyo vilivyokuwa vinaendelea kuhusiana na klabu ya Yanga na Engineer Hersi. Lakini tuko na semaji pia la 7 Media, watu wanafahamu kama mdogo wake na semaji pia la Simba.
Yes. Naam.
Mambo vipi ndugu yangu?
Mambo poa ndugu yangu.
Mzima? Watu wanakufananisha sana na ndugu yetu bwana Ahmed Ali au semaji la Kafu.
Fresh. Ndio.
Nataka nipate comment yako. Imekuongezea kitu gani vile ambavyo watu walivyokuwa na kuona kwenye mitandao ya kijamii, walivyopokea content yako pia?
Matukio ni mengi, yamekuja mengi, watu wengi wamenitafuta, wengine wananipigia simu, wengine hadi ndugu zetu wa Yanga wamenitafuta, bwana wewe ni bwana unasumbua hivi, lakini kiukweli sikuwapata matokeo mabovu. Watu wamenipenda na hata support napata timu zote mbili, Simba na Yanga napata support yao. Mpaka sasa hivi kwenye TV nafanya kazi ya.
Mimi nataka tuzungumze siku ya leo ambayo ndio imetuleta hapa na tumekutana na wewe kuhusiana na vile ambavyo ulivisikia na uliviona vikizungumzwa sana siku ya jana kwenye mitandao ya kijamii. Imeleta taharuki kubwa sana kwa wanayanga kwa ujumla kuhusiana na kesi ambayo inaendelea. Nadhani hapo tumezungumza na Ahmed Ali mwenyewe amezungumza mengi sana, lakini nilikuwa nataka nipate engo yako wewe kwa ile ambalo wao wenyewe wanalisema kwamba yule jamaa amegushi sign, amegushi hiki, wewe unasemaje?
Iko hivi. Hawa wanahangaika tu bure tu. Wenzetu wanahangaika tu bure. Iko hivi, uwezi ukawa na mzee alafu usimpe malisho mema. Wazee wanataka malisho. Yaani usipowapa wazee malisho ndo laana, ndo laana hizi, ndo laana zenyewe sasa. Hizo unaweza nenyewe, kwa sababu ukimthamini baba yako mama yako utafanya vizuri kwenye michezo, kwenye masomo utafanya vizuri, kwenye kazi utafanya vizuri, umeona vizuri. Lakini sasa usipomthamini mzee, mwisho wa siku sasa haya kagushi hata yani hapa bado kugushi Mungu hapa. Utagushi hadi Mungu hapa. Kwa hiyo wazee mpaka kugushi saini. Ina maana hata kwenye uongozi huo kuna wazee wa mumo. We mpaka mzee anaenda mpaka mahakamani. Anaenda mpaka polisi, si anaanzia polisi mpaka mahakamani. Wachunguze vizuri. Na hiyo yote ni malisho. Wazee hawana malisho mema hapa. Malisho mema utapata Simba Sports Club.
Sawa. Kwa ile ambalo tunaona hapa imemwendea sana rais Engineer Hersi kuonekana kwamba hili swala yeye ndo amelibeba kwenye namna moja au nyingine, japokuwa mwenyewe mzee anasema yeye ameituhumu moja kwa moja klabu ya Yanga, na uwezi ukaituhumu klabu ya Yanga bila kumtuhumu engineer.
Yes. Kweli.
Una neno gani labda la kutuambia kuhusiana na kiongozi mkubwa wa Yanga engineer, ambaye yeye ndo anaiendesha Yanga sasa?
Engineer sasa hivi kwa mujibu wa mahakama imempiga hivyo mlivyoona. Kwa hiyo hapa tuachie mahakamani kwa sababu unajua sheria ishasema hivi. Hata kama yule ambaye ameenda kule kushtaki ni mwongo si mwongo, lakini mahakama ishasema ni hivi. Sisi tutulie kwanza, tusubirie uongozi wao unaosema, kwa sababu najua uongozi wao ni mbovu. Umeona bwana? Yaani hapa nazungumza kama kishabiki sasa. Sizungumza kama mtangazaji.
Wewe unazungumza kishabiki.
Hapa kishabiki sasa, kishabiki uongozi wa Yanga bado hujakaa sawa. Wametusema we tuna cha kujifunza, ila hatuna cha kujifunza kwao sasa hivi. Yaani ukiona mzee mpaka anaenda mahakamani. Wewe ukienda mahakamani kuna evidence zipo. Umeona? Wewe mpaka kuna muhuri ambao muhuri ngai imekaa pale. Alafu anasema hatuwatambui. Kivipi hamwatambui? Wanafikije kuwa hawatambui? Muhuri mupateje wane? Okay, saini amepateje? Hiyo yote ni malisho. Malisho wazee hawapati malisho.
La kumalizia, kuna kitu ambacho mimi nimejifunza hapa kutoka kwako kwamba umezungumza kuweka sawa wazee wa klabu kama hii Young Africa.
No. Yes.
Sasa hivi Yanga wanaenda kwenye maandalizi ya Yanga Day, nadhani tarehe 4 hapo kutakuwa na siku ya Yanga Day. Nataka nipate comment yako wewe. Unawaambia nini? Kwa sababu ni kipindi kigumu sana, wapo kwenye mshike mshike mzito kama huu.
Ndio. Sasa hivi bwana, nikisema nizungumzie kuhusu Yanga, si ndio? Kuhusu nani ya mpya.
Yanga Day, yeah.
Yanga Day mimi sifahamu kwa kweli.
Sisi nyewe tarehe 3 ndugu yangu, au tarehe 4?
Sisi tarehe 3 mwezi wa 8 pale mashine zinashuka.
Na wao tarehe 4.
Wao ni tarehe ngapi?
Tarehe 4.
Wanajua wenyewe. Mimi kwa hapa ni usu. Mimi kwa ni usu. Kama ni tarehe 4, afu kwenda kufanya tarehe 4.
Au chama bado anawauma. Sio wanataka kuwakimbiza, waonyeshe kwamba sio kwamba wamewapa distance ya muda.
Blaza, kuna vyuma vinakuja hivyo. Ikitua simu zote zinazima. Yaani simu zote zinazima. Yaani kama una smartphone inazima pap. Haiongei. Sasa hawa wanataka waende na upepo. Lakini wanafanya vizuri. Na hii swala kiukweli Yanga wanatakiwa wafuate sheria. Mtu mbaya anajulikana na mtu mzuri anajulikana. Sheria zipo kwa ajili ya kulinda raia wote. Sasa hivi wasianze kuongea Watulie, wafuate sheria. Kama wazee wafuate sheria. Na ndio mumo. Ndio mumo ya. Ndio hicho ndugu zangu ni.
Sawa. Chama vipi lakini hawaumi kivile?
Chama bwana imetuma sana kuondoka, lakini kwa sababu unajua tukizungumza watu hawa afu niko nyuma yao.
Na tarehe 8 atawakanda unajua.
Kaka na majonzi. Na majonzi. Chama ni mchezaji ambaye watu walikuwa wanampenda wa Simba. Mimi nilikuwa nampenda kumwangalia. Hata nilipoanza kutengeneza hizi content nilikuwa namwangalia Chama na ya sana.
Sana.
Yani kwa hiyo alivyoondoka naona yani kuna kitu fulani, lakini sio sababu unajua ukiona mtu anasema eti mchezaji kwa sababu hayupo ndio sishabikie nani mpira. Huyo ni kati ya mataira waliokuwepo Tanzania. Huwezi kusema eti Chama hayupo eti mimi Simba ndio basi. No, Simba ni kubwa kuliko Chama. Yes, kwa hiyo huyo ni taira wa kwanza aliyoko Tanzania. Chama ameondoka, atakuja na watu wengine. Yes, wao mchua hata kuna Kibu amemshindwa. Kibu amemshindwa. Amemshinda, hawezi kumpata. Yaani Kibu ashasema hivi, kama mnataka mimi uuzeni hilo jengo lenu, afu hela mnipe mimi.
Ndio kauli ya Kibu hiyo.
Au nipeni hati, au nipeni hati ya hili jengo. Hela mnipe mimi. Hawajarudi mpaka leo.
Kibu ana jeuri.
Jeuri ile zimeonayo kwa sababu sisi tuna malisho mema. Wazee tunawalisha vizuri. Washindwa kulisha wazee.
Sawa bwana. Mimi nashukuru sana.
Haina noma.
Nataka nifahamu kwa sababu ukitumia kitu cha mtu kuna mawili, mwenyewe afurahiwe nacho au achukizwe nacho. Nataka nifahamu pindi ambavyo ulivyokuwa unatumia content za sauti za Ahmed, ilitokea siku labda alikupigia simu au labda mlikutana mkaongea, labda bwana, mimi nafurahi sana vile ambavyo unafanya na enjoy sana kuona vile watu walivyokupokea.
Yes, Ahmed Ally mimi nimtafuta, nikampigia, akavojua namba yangu, akanipa hongera, akamwona unafanya kitu kizuri. Sio ukiona toka watu wafanye hizi movie comedy haja kuona. Ila hii imekuwa tofauti kwake. Kwa hiyo nakani bless, nakaambia wewe endelea na usiache. Na hata hapa niko 7 Media lakini bado zinagongeka kama kawaida. Kama kawaida.
Unahisi labda Baba Levo aliona nini? Kwa sababu wapo watu wengi wanafanya vitu tofauti kwenye mitandao ya kijamii na wengine wana trend sana. Unahisi Baba Levo aliona tofauti gani akasema hapana, wacha nimchukue huyu ndugu yangu awe kwenye familia ya 7 Media?
Baba Levo aliona jitihada, aliona ubunifu, akaona na kujituma kwangu. Kwa sababu mimi kila siku nilikuwa napeleka content. Na akaona okay, huyu ana energy, alafu bado ni kijana, bado mdogo sana. Miaka 30 na kitu hapa. Mnaona basi acha nifanye naye kazi. Unajua kwenye boss anapokutaka wewe kijana, anajua kwamba wewe ni mfanyakazi. Unachapa kazi. Hakweli hujauza sura. Mimi Ahmed Mchongo yeye. Anajua ni kupiga kazi. Ndio maana hata nilivyo kwa press akanipigia simu. Oya, hakikisha unapiga 1 2 3 nione. Umeona? Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo na hiyo hata imenisaidia hata kwenye career yangu. Anafanya kazi kwenye ofisi wake, mwana kama mtangazaji vipi, mtangazaji content tofauti tofauti za pale. Kwa hiyo nafarijika.
Sawa.
Bongo Trendy TV.